Ikiwezekana wawe hata watu wawili, kwa sababu ni vizuri tukielezana na kuelekezana vizuri ili mambo yote yawe sawa, kwa sababu mimi niko hapa sio kujitetea, bali niko hapa kwa ajili ya Wakristo, kwa sababu nikisema najitetea namaanisha kwamba nimekuja kwa ajili ya kanisa langu. Basi nimeweza kukuja hapa kuwadhibitishia kwamba labda inaweza kuwa ni jibu kwa watu wengine na pia inaweza kuwa ni swali kwa wale waliokuja kutuletea neno. Ningependa kusema kwamba nataka niweke hii neno wazi kwamba sisi wote ambao tuna mwabudu Mungu hatukosei sehemu yoyote. Kwanza katika eneo hili makanisa ziko mengi, na wale 99% ni wenye wanaenda kanisa siku ya kwanza, ambayo mnasema ni siku ya kwanza, na hata mimi najua kwamba ni siku ya kwanza ya juma katika Biblia. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wale wote ambao wanaenda kanisa siku yoyote hawafanyi makosa. Tunaye Waislamu wanaenda Ijumaa, tunaye makanisa hizi zingine kando na Adventist wanaenda Jumapili. Kwa hivyo pia tutaenda kulinganisha kutoka kwa Biblia, na kama watakuwa wanafanya makosa, basi tutasema kwamba wale wanaenda siku ya Sabato ndio wataenda mbinguni. Kwa hivyo kwa upande hiyo naomba tuanze na nasema ni jibu kwa sababu ni swali kwenu, nimesikia mkiuliza sana. Kwanza kabisa msomaji, uko tayari?
Niko tayari.
Na kwanza nataka nikuulize hivi swali kwamba swali langu linakuja hivi. Kabla hatujaingia kwa hayo, nataka tuulize kwamba kanisa ina mamlaka ama aina, ama kanisa inakuanga na msingi ama aina? Msomaji, naomba wewe ndio ujibu.
Na wanataka nijibu. Timotheo wa kwanza 3:15 ndio jibu lake.
Okay, sawa.
Inasema hivi, inasema lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo nguzo yake ni kweli. Na ukisoma Yohana 17:17 inasema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo msingi wa kanisa ni hii.
Ndio nimekuuliza iko ama hakuna?
Iko.
Sawa, wachia hapo. Kama iko ni sawa. Sasa naomba unisomee kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 hadi 19.
Inasema hivi, inasema 18, Yesu samahani, 18 inasema hivi, inasema nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yeah. Yes. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Sasa hapo tunajiuliza sasa hapo aliambia mfuasi wake, si ndio? Ambaye ni mtu ama ni Biblia? Hiyo ni swali tu. Aliambia Petro, aliambia mtu ama aliambia Biblia?
Maliza tu alafu tutakufuata nyuma.
Hapana, we nijibu tu. Aliambia mtu ama aliambia Biblia? Sipingani na Biblia, lakini nataka unijibu tu kwa upole ili tupate mwelekeo.
Haya, hata tusome fungu, turudie fungu, labda ufungue macho kidogo tuone vizuri.
Yeah.
Inasema hivi,
Mathayo 16:18 hadi 19.
inasema nami nakuambia wewe, ana point, wewe ndiwe Petro, na juu Ya mwamba huu.
Yeah. Yes.
Mwamba huu ni gani?
Ehe. Kabisa.
Hajasema Petro ama hajasema ama nani?
Wewe endelea kusoma.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo mwamba ni nani hapo?
Ehe. Wewe unauliza swali na mimi hujanijibu bado.
Wacha.
Nimekuuliza Petro alikuwa mtu ama aliambia Biblia?
Petro ni mtu
Si ni mtu. So tunapata kwamba kanisa ina msingi ambaye ni mtu ambaye lazima atasimamia, si ndio? Ama hakuna?
kulingana na wewe.
Sasa akiambia Petro, si inamaanisha kwamba ameambia mfuasi wake.
Tuulize Biblia, mwamba ni nani?
Yes.
Nikujibu hiyo ama?
Uliza basi. Jibu.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4.
Yeah.
Maana hajasema Petro ni mwamba. Tuulize mwamba ni nani? Petro wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 4.
Yeah. Ehe.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho aliyewafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Eh. Eh. Yeah. Ehe. Eh.
Kwa hivyo alikuwa anamwambia Petro, na juu ya mwamba huu tutajenga kanisa.
Ehe. Yake sasa
Kwa hivyo mwamba ni Kristo, si Petro.
ni Kristo.
Labda utupe andiko Petro ndio mwamba.
Sawa sawa. Nataka tuende polepole, hatukorogani, tunataka tuelewane ili kila mtu yule wa Sabato aridhike na yule wa Jumapili aridhike na yule wa Ijumaa kama waoria wetu aridhike, kwa sababu siku zote si ni za Mungu.
Ah, sawa. Kabisa. Hata waria kuna vitabu zao hapa.
Sawa, hakuna shida. Sasa tumeshapata kwamba kanisa lazima iwe na msingi, si ndio?
Kabisa.
Sawa sawa, asante sana. Naomba sasa niulize swali hili. Baada ya hayo yote, najua kwamba sisi wote tunatumia Biblia, na huenda mimi katika historia ama nini naweza kuwa nimejua moja mbili tatu. Huenda wewe umejua kupitia Biblia. Nataka niulize kwamba andiko takatifu ilikamilika lini? Yaani neno la Mungu ilikamilika lini?
Nini maana ya kukamilika?
Neno la Mungu ilikamilika lini? Si tunaelewa kwamba hapo zamani za kale Biblia ilikuwa pieces, si ndio? Ama tujui, tulizaliwa tu tukapata Biblia.
Ilikuwa pieces. Sasa utuelezee.
Alafu sasa ilikamilika lini?
Ndio maana uko hapa sasa utuelezee.
Sawa sawa, nitawaelezea, hakuna shida. Naomba naenda polepole ndio tushike moto, kwa sababu natafuta jibu ambalo ili nilete hapa. Basi naomba unifungulie kitabu cha Waibrania 9:10. Waibrania 9:10.
Kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wake wa 10, Biblia inasema hivi.
10. Yeah.
Waebrania 9 mstari wake wa 10 inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Ndio. Yeah. Yes. Uh-huh. Yeah.
Endelee.
Endelea tu.
11 nasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema ile iliye kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi au ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah. Okay.
Naam.
Tena mwingine alifungulia ama uko sawa, nifungulie kitabu cha Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili.
Yeah. 2:15.
Wathesalonike wa pili 2:15. Biblia inasema hivi, mstari wake wa 15.
Yeah.
Basi ndugu, simameni imara, muyashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Endelea.
Endelea.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema.
Yeah. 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 Swali langu ni basi, ikiwa hilo andiko inatuambia hivyo, nataka tuzungumzie ama tujadili juu ya mapokeo na tuulize kwamba tunaelewa maana ya mapokeo. Sijui kama tunaelewa mapokeo. Mapokeo. Tunaelewa kuhusu mapokeo. Roke, tunaelewa? Waelezee.
Maana yake
Mapokeo. Yeah, wacha mafundisho, si ndio?
mafundisho ni kama mafundisho.
Swali langu linakuja hivi.
Aha.
Swali langu linakuja hivi. Nataka niwalete hata kama bado tulianza kwa dunia tujaingiana, lakini bado tutaingiana tukifika sehemu. Wakati mwingine huwa tunaambiwa ama ninaelewa kwamba mapokeo na Biblia ni vitu tofauti. Sijui kama tunapatana.
Kabisa.
Iko sawa. So sijui kama mtu akitumia ama tunaweza sema kwamba mtu unapotumia mapokeo ama unapozingatia Biblia peke yake, hizo vitu zinaweza endana ama lazima ziandamane? Kwa sababu naelewa ama ninafikiria kwamba watu wa kwanza, na pia kuna mahali Biblia inatuambia kwamba hapo mbele tutasoma kwamba Biblia plus mapokeo plus ubatizo zinaandamana pamoja. Sijui kama hiyo neno mapokeo unaielewa.
Inategemea ni mapokeo gani sasa.
Mafundisho, sasa tunaongea kuhusu mafundisho ya Ukristo.
Oh. Nataka nijibu.
Jibu.
Wakolosai 2:8.
Wakolosai 2:8.
Inasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Yeah. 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 Ehe.
Kwa hivyo mafundisho ikiwa ni ya ulimwengu haiendi sawa sawa na hii, inakuwa ni ya uongo.
Ehe. Hata kama ni ya Ukristo
Hata kama ni ya Ukristo inakuwa ni ya uongo.
inaenda na uongo, lazima iandamane.
Lazima iende sawa sawa.
Sawa, hapo nimekubali. Basi naomba sasa tupatane hapa vizuri. Sasa naingia kwa wana wa Jumapili ama wale ambao wanaenda kanisa Jumapili ili tuweze kukombea. Basi kwa kawaida najua kwamba sheria ambayo imechaguliwa kwa hiari na sheria ambayo imechaguliwa na Mungu, hizo ni vitu mbili tofauti. Hebu tuangalie kama wale ambao wanaenda kumwabudu Mungu tofauti na ile siku ambayo mnatuelezea kwamba wanakosea. Na kama wanakosea, nitaomba mnirekebishe hapa saa hii. Najua Jumapili, sijui ni sisi ndio tunasema ni siku ya Bwana ama hata nyinyi mnaelewa ni siku ya Bwana ama mnaielewa tofauti. Unaweza niambia jinsi mnaelewa siku hii Jumapili kwa upande wenu ama kupitia Biblia? Kubali.
Ni siku ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza ya juma. Naomba unisomee Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Mwingine atafute Wakorintho wa kwanza 16:2, hiyo moja.
16:1. 16:2.
Mwingine atafute watatu atafute Ufunuo 1:10.
Matendo 20 1:10. Na gani ingine?
Soma hizo kwanza.
Inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
Yeah. Yes. Yeah. Sasa ngoja, enda tu, tuende pole pole.
pole pole. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokutana tukaumega, ili kuumega mkate.
Walipoku ngoja. Ehe. Ehe. Ehe.
Endelea.
Sasa nataka nikuulize, hao watu walikutana ili waumege mkate.
Kabisa.
Hiyo ishara ilikuwa ni ya nini kumega mkate?
Hata sasa hivi tukiwa hapa leo ni siku ya gani? Leo ni Ijumaa.
Yes.
Si tunamega mkate. Lakini si Sabato.
Ehe.
Ama imesema Sabato hapa chini?
Endelea, endelea tu.
Inasema hivi, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Ehe. Yeah. Ehe. Yes.
Endelee.
Endelea.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Ehe. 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 Ehe.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
Ehe. Eh.
akalemewa na usingizi sana.
Eh. Ehe.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidishwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu.
Eh. Eh. Hapo. Hapo. Mhm.
Endelee.
Umefika ngapi?
Nimefika mstari wake wa 9, nimemaliza 9.
Fika 10.
Nifika 10. 10 inasema Paulo akashuka Paulo akashuka samani
Mhm. Ehe.
samani Paulo akashuka akamwangukia akamkumbatia akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Mhm. Eh. Ehe. Alafu mwingine tusomee Wakorintho wa kwanza ya 16.